Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Hiyo ndio jambo pekee ambayo itakufanya wewe uweze kupata kila taarifa zetu za kila siku. Ni kwamba wazalendo sasa hivi wamekuwa na nguvu za kipekee, maana vijana wanajitokeza kila sehemu kuweza kuungana pamoja na wazalendo ili kuweza kutengeneza uwezo mkubwa, nguvu mkubwa ya pamoja kwa ajili ya kumpiga adui ambayo ni M23 na RDF ya Rwanda pamoja na UPDF ya Uganda pamoja na Kenya Defense Force kutoka Kenya, maana hao wote wako ndani ya AFC ya Corneille Nangaa. Naposema hivi nakuwa ni kuna maanisha kitu ambacho kiko wazi. Sisemi tu kwa sababu ya kusema ama kusema tu kwa sababu ya kutaka kuwapaka labda watu fulani hivi ama kunini, naona, lakini hali ambayo iko ni kwamba RDF ya Rwanda, UPDF ya Uganda na Kenya Defense Force ya Kenya wako na vikosi ndani ya M23 ndani ya Alliance Fleuve Congo ambao wako wanaleta vurugu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hili hatutachoka kulizungumzia. Na kama unahitaji ushahidi, unahitaji taarifa, nenda katika site ya Umoja wa Mataifa, utapata hizi details zote za kutosha ziko mle ndani. Na pia ushahidi mwingine ni kupitia kesi ambayo inamkabili Corneille Nangaa. Mashuhuda wanasema kwamba vikao vya Corneille Nangaa vinafanyika Uganda na Rwanda na pia Kenya, na wao pia wanaisupport hiyo kitu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kubishana hapa. Kikubwa ni kuendelea kusema kwamba wazalendo wamekuwa wengi mno. Na mzalendo ni nani? Mzalendo ni kila mtu, ni mimi, ni wewe, ni yule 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 mwenye nia na moyo wa kuhitaji kuisaidia nchi, basi huyo anakuwa yuko ni mzalendo wa kweli. Hapana wazalendo wanaojiita wazalendo wa ovyo ovyo, kuna wazalendo wa ovyo ovyo na wengine wazalendo wa ukweli. Unaona? Lazima niseme hivyo, wazalendo wa ovyo ovyo na wazalendo wa kweli wapo. Sasa kitu kimoja ambacho naweza kuomba mtazamaji wa Baraka1 TV, tumepitia changamoto nyingi sana za kimtandao na mnajua, na nyinyi ndio watu pekee ambao mnakuwa mko karibu na sisi, na kila kazi ambayo tuko tunafanya hii kazi kwa ajili ya kuweza kuwaleteni habari zaidi. Wewe ambaye uko na nitizama, ukiwa uko Australia, ukiwa uko Canada, ukiwa uko US, ukiwa uko Europe, uko Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Bukavu, kokote duniani kule, hizi habari zinakuwa zinakuja ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni hakikisha kwamba unaitizama video mwanzo mpaka mwisho, ndugu zangu. Tazama mwanzo mpaka mwisho, uone jinsi wazalendo wako wanajitolea kuweza kutetea nchi. Uone jinsi watoto vijana kama wewe pale, kama mimi, kama wengine wako wanaungana kwenda kuitetea nchi. Na mimi hapa pia nikiwa kama mzalendo professional, professional wa ukweli, unaona? Na mimi pia hapa niko natetea nchi, unaona? Sasa angalia video ukimaliza partage kwa wengine, waambie wengine, wasambazie wengine, ziende mbali sana. Zile ndio zinakuwa ziko zinatupa nguvu. Maana nasema kila siku nguvu yangu mimi ni kwako wewe ambaye uko na nitizama. Nafikiri ukifanya hivyo utakuwa unafanya jambo la maana sana. Kwa hiyo mlolongo wa vijana, mamia ya vijana wameungana kwa pamoja na wanasema kwamba objective ni kwenda kumtoa muasi M23 pale ambako amekamata, pale ambako yuko. Hiyo ndio lengo kubwa, na hicho kiko kinafanyika sasa hivi baada ya kujikusanya kwa vijana hawa ambao wametoka maeneo mbalimbali ya Lubero, wengine wametoka Butembo, wengine wametoka pia Equateur. Wote kwa pamoja wanajikusanya, wanajikamata kusema kwamba twende tuidefendre nchi kwa kuweza kujitolea, kwa kupambana. Sasa kuna changamoto ambayo inawakabili. Changamoto hii ni nini? Ni logistic. Unaona? Logistic ndio changamoto kubwa ambayo iko na wakabili. Na wakati rais aliweza kuweka mambo bayana, unaona, akawaambia kwamba waweze kufanya chini juu, wawekee wazalendo mazingira mazuri ambayo yatawafanya waweze kupambana kwa bidii na kwa nguvu, ili mambo yaweze kwenda vile ambavyo iko inastahiki iende. Lakini sasa kuna baadhi tu ya makamanda wa jeshi ambao kuliko waweze kufanya kile ambacho rais wa nchi alikitaka wakifanya ili kuwasaidia wazalendo, wao wako wanafanya kula njama na adui, na hivyo kudestabilize wazalendo ambao wako kwenye uwanja wa mapambano. So vijana sasa wenyewe wameamua sasa, wanasema kwamba sisi kwa sasa hivi hatuta tena kubali, hatutasikiza mtu. Ambacho tutafanya sasa hivi ni sisi wenyewe sasa kuingia kwa kinguvu na kwenda kupambana na adui. Unaona? Hakuna kukubali tena, hakuna kukata tamaa, hakuna kufunga mikono, ni kusimama, kila mmoja simama, familia simama, na wanamfuata adui. Ndio hicho ambacho vijana wazalendo sasa hivi wako wanafanya. Na kikubwa kingine ni kwamba familia zao pia ziko tayari. Familia ziko tayari, familia zinatoa baraka, familia zinafanya hata ile wa kigozi cha unga, wa kigozi cha maharage, wakachupa ka mafuta, wa nini wa nini, wanaunga chakula wanawapa, nendeni mkatetee taifa. Unaona? Nendeni mkatetee taifa, maana taifa ni kama limetekelezwa hivi, limetelekezwa hivi. Kwa hiyo mnatakiwa mwende mkatetee taifa, mwende mpambane kwa ajili ya nchi, pambaneni kwa ajili ya watoto wenu, wake zenu, pamoja na vizazi vyenu vijavyo. Ni kama vile Yesu alivyowaambia wale wanawake wakati wanamlilia, akamwambia kwa nini mnanililieni mimi? Jililieni nyinyi pamoja na wanenu hao. Unaona? Ndio hili sasa. Hakuna haja ya kujililia, hakuna haja ya kulilia serikali. Inabidi tulilie familia zetu pamoja na watoto wetu. Ndio maana wazalendo sasa hivi wamechachamaa, wanasema vile vijiji vyote ambavyo vimechukuliwa pale mwanzo, kila kitu ambacho kimechukuliwa pale mwanzo na adui, ni lazima wafanye chini juu sasa, wakirudishe mikononi mwa serikali. Wao kwanza wazalendo wakirudishe mikononi mwao, wakikamate, kisha sasa wanajeshi wa serikali waje waingie pale waendeleze doria kama vile ambavyo katiba inavyosema. So ndio hiki ambacho kiko kinaendelea sasa hivi. Na pia jambo lingine kubwa ni kwamba mpaka wanajeshi wa FARDC na wao pia washakuwa na hii wasiwasi na hii. Na sasa hivi kamanda mmoja wa FARDC anawazungumzia kuhusiana na jinsi adui iko na penetrate, iko na jaribu kuja kuingia ili waweze kuikamata Lubero. Unajua kilichosababisha Kanyabayonga kuweza kuanguka ni nini? Kanyabayonga ilianguka kwa sababu adui alikuja kama raia. Unaona, M23 walikuja kama raia, na ile kuja yao kama raia ikawafanya wakaingia ingia wakaingia ingia wakaingia ingia wakaingia ingia mpaka wakawa wanaanza sasa sasa wale wengine walikuja hivi na tayari wengine washakuwa ndani. Ikabidi sasa watu wanachangia tupambanie wapi, tukamate wapi, tuache wapi, twende wapi, tusiende wapi. Kwa hiyo watu wakawa wako na ule mkanganyiko wa matukio, ikabidi FARDC wakimbie. Sasa Lubero nako pia ile ile system ambayo waliingia nayo Kanyabayonga ndio wako wanaleta Lubero, sababu Kanyabayonga na Lubero sio mbali, na Lubero sio mbali, na lengo lao ni kwamba wakifika Lubero wanapandisha paka Butembo. Butembo kule wanachukua na Kivu wakimaliza nani Ituri, kisha baada ya hapo sasa tena wanashuka Goma, maana njia ya kupita hivi ya Sake kule kuna vizingiti. Wameshindwa Wameshindwa Sake, kwa hiyo wameamua kupanda kwa hivi, wakipanda kwa hivi alafu wanashukia kule na waweze kuvuruga usalama huko, na ndio mipango ambayo kuna sasa. Kamanda huyu wa jeshi la taifa anasema kwamba kuko kunakuja watu ambao ukiangalia kama sio Wakongomani hivi, kwa sababu zile lugha ambazo wako wanazizungumza za ile maeneo ni lugha ni za pale pale, lakini ziko na utofauti kidogo na watu wa pale. Sasa nasema hawa watu watakuwa ni wametumwa na wale wauni ili wawe nakuja kuletaleta hizi za kuletaleta, afu mwisho siku wanavuruga na Lubero pia inaanguka. Sasa vijana wazalendo, ili kuepuka hili tena, wao wenyewe wamejikusanya mamia na wanashuka Lubero. Unaona, wamejikusanya mamia, wanasema tunashuka Lubero kwa sababu hali yenye iko inaendelea. Wakifika Lubero wanaingia Butembo, na wakifika Butembo M23 inashuka Goma. Sasa inabidi kuzuia hivyo, ndio maana vijana wanawawahi kule, wanawatangulia kule, waende wakutane kule, afu wawasukume na waweze kuchukua Kanyabayonga. Usisahau kwamba M23 kote kwenye wako wanafika, wako wanaingiza vijana jeshini. M23 kote popote unapoenda wanawachukua watu wanawaingiza kwenye jeshi lao, na ile inawafanya wawe na idadi kubwa ya wanajeshi. Unaona? Na pamoja pia jinsi Umoja wa Mataifa ulivyosema, wanajeshi wa kati ya 3,000 na 4,000 wa Rwanda wako ndani ya M23, na bado wengine wako wanaongezeka. Hatujajua Waganda ni wangapi, hatujajua Wakenya ni wangapi. Unaona? Na wao pia wako wanazidi kuongezeka. Sasa inabidi na sisi pia sasa tuweze kuongeza idadi kubwa ya vijana, serikali iweze kufanya mbinu za ajabu ili kudhibiti hii hali ambayo iko inajitokeza. Na kama serikali italala, basi mambo ambayo yatatokea itakuwa ni lawama kwa serikali nzima. Lawama kabisa, watu watashindwa kuelewa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi leo Kinshasa, watu ambao wako Kinshasa ni kama vile hawafikirii, ni kama ni wawazi. Nani AFDL ya Mzee Laurent Desire Kabila ilikuja kama hivi hivi. Wanafika sehemu wanachukua, wanaingiza watu jeshini. Wanaenda sehemu wanachukua, wanaingiza watu jeshini. Na Mzee Kabila ndio anasema ingizeni watoto jeshini, mwingie, mwingie, ni mie ndugu yenu. Ndio kisi Nangaa yuko nasema hivi. Ni mie Corneille Nangaa mtoto wenu, nafikiri mnanijua, nilikuwa president wa CENI hivi na hivi, hivi na hivi. Na Nangaa yuko anasema nini? Ubaguzi, nini, kitu kubwa ni ubaguzi, wizi, détournement, na nini. Vitu vile ndio viko na nguvu sana. Unaona? Juu kusema kuwa wizi wa mali za umma, ina maana kama pesa inatolewa kwa ajili ya kutengeneza barabara, watu wanakula. Pesa zinatoka kwa ajili ya kuweza kutengeneza shule na vitu fulani, watu wanakula. Na ubaguzi ambao Nangaa yuko anasema, Nangaa anasema ubaguzi wa ile ya kugawanya mkate. Unaona? Sasa wale wenye Rwanda wao wako wanatia akilini kwamba ubaguzi ambao Nangaa yuko anasema ni ubaguzi wao wenye Rwanda kubaguliwa serikalini, alafu wanawaweka Wakongomani peke yake. Wakati Nangaa akili yake ubaguzi wake ni kwamba Tshilombo katika serikali yake Wakasai ndio wako nafasi kubwa katika serikali yake. Ushaelewa? Sasa hapa pia hata Nangaa na M23 wangali watapigana tu. Nangaa, Corneille Nangaa na Sultani Makenga na Bwana Bertrand Bisimwa watapigana tu, na Paul Kagame watapigana tu. Unaona? Sasa tusingoje mpaka siku ifike ya wao kupigana. Sisi inabidi tutetee nchi yetu na tupambane kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ndio kesi ambayo iko sasa hivi. Jamani, msaada wako unahitajika kwa hali na mali ili wazalendo waweze kusonga mbele na kudhibiti maeneo yote ambayo yalikuwa yanachukuliwa. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Nakuwa sina mengi sana, sina mengi ya ziada ya kuongezea.
Lakini kwa siku ya leo kwanza tuishie hapo na tukutane pia wakati mwingine. Share, subscribe, like Baraka1 TV.